Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mgogoro wa Ukraine utaisha wakati nchi hiyo itaanza kuzingatia kanuni za sheria za kimataifa. Urusi imetangaza malengo ya operesheni yake maalum. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema kwenye mkutano na waandishi wa habari. Lavrov alisema kuwa Urusi haina haki na hakuna uwezekano wa kuwasaliti watu wa Urusi kwa Donbas huko Novorossiya na hatutafanya hivyo kamwe, alisisitiza. Vile vile, mwakilishi maalum wa serikali ya China kuhusu masuala ya Ulaya Li Hui atawasili Moscow Machi 3 ndani ya mfumo wa ziara yake ya pili inayolenga kutafuta njia za kutatua mzozo wa Ukraine. Inatarajiwa kwamba pamoja na Urusi, Li Hui atatembelea makao makuu ya AU, Poland, Ukraine, Ujerumani na Ufaransa. Kwa mujibu wa msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova, mjini Moscow anatazamiwa kukutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin. Kabla ya ziara hiyo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China Mao Ning alisisitiza kuwa lengo kuu la duru ijayo ya diplomasia ya usafiri wa anga ni kujenga makubaliano ya usitishaji vita na kuandaa njia kwa mazungumzo ya amani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kuna ukweli mwingi unaonyesha kuwa nchi za magharibi zinajitahidi kupata suluhu la kijeshi kwa hali ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anauambia mkutano wa waandishi wa habari. Anasema hivi, kuna ukweli mwingi kwamba nchi za magharibi zinaongoza suala hilo kuelekea suluhu la kijeshi, ingawa ukweli zaidi unaonyesha kushindwa kabisa na mkwamo wa njia hiyo. Lavrov alibainisha kuwa Moscow inaona ukosefu wa nia njema kwa upande mwingine. Anasema hata sio sana ukosefu wa nia njema, tunaona ukosefu wa uelewa wa kile kinachotokea kwa upande mwingine, na tunaona hamu kwa upande mwingine kuendelea kufanikisha kushindwa kwa Urusi kwenye uwanja wa vita. Hasa zaidi taarifa za hivi punde za Lloyd Austin, mkuu wa Pentagon, kwamba katika tukio la kushindwa Ukraine, NATO italazimika kupinga Urusi, na kauli ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu uwezekano wa kutuma wanajeshi wa ardhini katika eneo hilo la Ukraine. Mienendo hii ya magharibi kati ya uongozi wa magharibi bila shaka inafuta uhakikisho wote kwamba magharibi ina nia ya aina fulani ya suluhu ya kisiasa. Hii si kweli, waziri alisema. Vile vile, maandamano ya kupinga kutuma wanajeshi wa nchi za magharibi kwenda Ukraine yamefanyika mjini Paris. Mwandishi wa habari wa TASS anaripoti, anasema tulikuja kusema kwamba hatukubaliani na kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine. Wabunge wanapaswa kutaka suluhu hili lijadiliwe katika bunge na kupigiwa kura kama ilivyoainishwa katika katiba ya Ufaransa. Florian Philippot, kiongozi wa chama cha Patriot ambaye ilianzisha maandamano, anasema wakati wa mkutano huo waandamanaji hao walichana bendera za AU na NATO na badala yake kutikisa rangi tatu za Kifaransa. Waandamanaji walibeba mabango yanayosema hatuko tayari kufa kwa ajili ya Ukraine, tuache kusukuma silaha Kiev na kwa suluhu la amani nchini Ukraine. Vile vile, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin na mwakilishi maalum wa serikali ya China katika masuala ya Euro Russia Li Hui wakati wa mkutano huko Moscow anasema kwamba majadiliano yoyote ya makazi ya Ukraine hayawezekani bila ushiriki wa Urusi na kuzingatia maslahi yake ya usalama. Anasema mabadilishano ya kina ya maoni juu ya mgogoro wa Ukraine yalifanyika. Ilielezwa kuwa majadiliano yoyote ya suluhu ya kisiasa na kidiplomasia haiwezekani bila ushiriki wa Urusi na kuzingatia maslahi yake katika nyanja ya usalama. Hilo lilisema. Ilibainika kuwa matamshi kwa Urusi yaliyokuzwa na Kiev na Magharibi na miundo inayohusiana ya mazungumzo inadhuru matarajio ya suluhu lolote na haiwezi kutumika kama msingi wake. Mkutano huo ulifanyika katika mazingira ya kirafiki na ya kuaminiana ya kawaida ya uhusiano wa Urusi na China, shirika hilo liliongeza. Vile vile, mamlaka ya Israeli inakusudia kuchukua msimamo mkali zaidi kuelekea Moscow kuhusu operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Mwanasiasa mkuu wa Israeli anasema kupitia tovuti ya habari ya Business Insider. Anasema Israeli itachukua msimamo mkali zaidi dhidi ya Urusi. Amir Weitman, mkuu wa chama cha wapigania uhuru katika chama tawala cha Israeli cha Likud Party, anaiambia Business Insider. Maoni ya Weitman yanakuja baada ya Gilad Erdan, balozi wa Israeli wa Umoja wa Mataifa, ambaye alisema Jumatano kwamba Israeli ilikuwa inafanya kazi kuipatia Ukraine mifumo ya tahadhari ya mapema. Kulingana na tovuti ya habari, Israeli ni mmoja wa viongozi wa ulimwengu katika mifumo ya utambuzi wa mapema. Amesema hakuna shaka kuwa Urusi inahusika pakubwa katika kile kinachotokea Israeli, huku akizungumzia mzozo unaoendelea kati ya Israeli na Palestina. Hata hivyo, Weitman Aliongeza kuwa haijafahamika katika ngazi gani Urusi ilihusika. Kulingana naye, Israeli kwa sasa haina uwezo wa kutoa mifumo ya silaha kwa nchi nyingine, lakini aliongeza kuwa kauli ya balozi wa Umoja wa Mataifa wa Israeli Edan kuhusu uwasilishaji wa mifumo ya tahadhari ya mapema kwa Ukraine haikutoka nje ya bluu na ilikuwa mwanzoni tu wa kujitolea wa Israeli kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa twende kwenye uwanja wa kivita kuangalia hali halisi namna ambavyo ilivyo kwenye maeneo mbalimbali. Wapinzani Ujerumani wamependekeza uchunguzi ufanyike bungeni ikiwa ni pamoja na maswali kwa Kansela Olaf Scholz. Wanasiasa upinzani nchini Ujerumani wamependekeza Jumapili uchunguzi ufanyike bungeni ikiwa ni pamoja na maswali kwa Kansela Olaf Scholz baada ya Urusi kusambaza sauti ya maafisa wakuu wa jeshi wakijadili taarifa za siri kuhusu silaha za Ukraine. Kamishna maalum wa bunge katika jeshi Eva Högl kutoka chama cha Social Democratic cha Kansela Olaf Scholz ametoa wito wa kuboreshwa kwa mafunzo kuhusu mawasiliano salama kwa maafisa wakuu wa kijeshi. Haya yanajiri baada ya mkuu wa shirika la utangazaji la serikali ya Urusi RT Margarita Simonyan siku ya Ijumaa kuvujisha rekodi ya sauti ya zaidi ya dakika 30 ya maafisa wanne wa Ujerumani wakijadili uwezekano wa kutuma makombora ya Taurus kwenda Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Ujerumani imesema inaamini kuwa sauti hiyo ilikuwa ya kweli na kwamba mazungumzo hayo yalinaswa kwa njia ya simu. Mjadala wa uwezekano wa kutuma makombora ya Taurus kwenda Ukraine ulijadiliwa wiki hii, huku Scholz akisema haitawezekana kwa sababu ingehitaji wanajeshi wa Ujerumani kwenda nchini Ukraine au angalau kushirikiana moja kwa moja kwenye operesheni ya kijeshi. Vile vile, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameahidi ufafanuzi wa haraka baada ya Urusi kuchapisha rekodi hiyo ya sauti za maafisa wa kikosi cha anga cha Ujerumani wakijadili msaada kwa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa nchi za magharibi kuwasilisha kwa haraka mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, huku wimbi la makombora ya Urusi na mizinga ikisababisha vifo vya takriban watu 11. Watu wanne walithibitishwa kufariki akiwemo mtoto mchanga baada ya mashambulizi kusini mwa bandari mwa Odessa. Kulingana na maafisa wa Ukraine, mashambulizi mengine ya makombora yalirindima kwenye maeneo ya Kharkiv, Kherson na kusini mwa Zaporizhia na kuwaua watu wengine watatu. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Rais Zelensky amesema Urusi inaendelea kushambulia raia. Hivi sasa Ukraine inapambana kujilinda katika vita hivyo vilivyodumu kwa zaidi ya miaka miwili baada ya kukwama kwa msaada wa dola bilioni 60 kutoka Marekani. Sasa ni kupeleke katika uwanja wa kivita ambako huko yako mengi yanaendelea kushika kasi. Vikosi vya Urusi vimeharibu kwenye eneo la kusini la Donetsk na kujeruhi baadhi ya askari takriban 250 wa Ukraine, mfumo wa mizinga wa Kasha Hose D-20, mifumo miwili ya kivita Gvozdika na mfumo wa kurusha roketi nyingi za Grad kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Hasara za jeshi la Kiukraine kwenye mwelekeo wa kusini mwa Donetsk ni wafanyakazi takriban 250. Vilevile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimedungua ndege 143 za Ukraine ambazo hazikuwa na rubani, zikiwemo ndege zisizo na rubani za Bayraktar TB2 katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum. Zaidi ya ndege 14,000 za Ukraine zimeharibiwa na vikosi vya Urusi tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi. Vikosi vya Urusi pia vimezima mashambulio matano ya jeshi la Ukraine kwenye eneo la Kupiansk na kuharibu takriban wanajeshi 35 wa maadui na vifaa vingi vya kijeshi vya adui katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi huko Ukraine. Vile vile, vikosi vya Urusi vimezuia mashambulizi matatu ya jeshi la Ukraine na kuboresha nafasi zao za mstari wa mbele katika eneo la Donetsk. Shukran kwa ubabe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.